Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman wa sarmadan lillah, thumma assalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, jana tuliweza kuwafikiwa kueleza sharti za kusihi salatul jumaa, sharti za kuweza kukubaliwa salatul jumaa. Na katika sharti tulizozieleza tukasema wa min shuruti aljumaati alkhutbatani, ni sharti za salatul jumaa au kusihi salatul jumaa ni alkhutbatani, ni lazima kupatikane khutba mbili. Kwa hivyo leo inshallah taala tutaeleza arkanul khutbataini, nguzo za khutba mbili, ili hiyo ama ili hizo khutba mbili ziswihi, nao pia kuna mambo ambayo yanayozingatiwa kwa yule mwenye kuhutubu siku ya Jumaa, ndiyo au ndiyo ile khutba yake imekubaliwa. Wanasema kwamba wa arkanuhuma, na nguzo za hizo khutba mbili ni hamdullahi taala, mwanzo ni kumuhimidi Allah tabaraka wa taala. Yani mwenye kuhutubu ni lazima atumie neno hili la kumuhimidi Allah tabaraka wa taala. Anasema anna min arkani khutbatay aljumaa, yani napendelea mwenye kitabu kwamba miongoni mwa kusihi au miongoni mwa nguzo za khutba mbili ni hamdullahi taala, ni kumuhimidi Allah fil khutbati alula wa thaniya, katika khutba ya kwanza ile mtu atakayekuwa yuko juu ya mimbar amesimama, kisha kuna ile aqulu ma tasma'un fastaghfiru innahu alghafurur rahim, kisha akakaa. Kwa hivyo ni lazima aweze kumuhimidi Allah tabaraka wa taala katika ile khutba ya kwanza kabla kukaa, na vile vile pia baada ya kuinuka katika khutba ya pili ni lazima awe ni mwenye kumuhimidi. Wakitolea istidlal kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba Jabir anasema kanat khutbatu nabii sallallahu alayhi wasallam yawm aljumaa, ilikuwa khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Jumaa, yahmadullaha, akimuhimidi Mwenyezi Mungu, wa yuthni alayhi, na akimsifu. Sasa anasema mwenye sharhi, fala budda min alhamdi au mashtuqa minhu, ni lazima litumike hili neno la kuonesha kwamba wewe unamuhimidi Allah, ama neno lililotokamana ama lenye maana kama hiyo ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala, ma idafatihi lilafdhi aljalalati, lakini hiyo hamdi yako ni lazima lishikamane na lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni Allah, kalhamdillah, kama vile kusema alhamdulillah, ama kusema lillahi alhamdu, au kusema hamdan lillah, au kusema ana hamidun lillah. Yani kwa namna yote itakavyokuwa ni lazima lipatikane hili neno la kumuhimidi Allah kwa namna yote ile itakavyokuwa, liwe lenye kushikana na neno la Allah. Ndio anasema haiwezi kutosheleza mathalan mtu kusema la ilaha illa Allah ama ashukru lillah. Kwa sababu gani? Anasema liannahuma laysa hamda, hizo la ilaha illa Allah na ashkurullah hizi si maana ama hazileti maana ya kumhimidi Allah. Kinachotakikana lazima ulete neno lenye kumhimidi Allah. Anasema wala yakfi aidan, wala haiwezi kutosheleza. Kwa mfano useme alhamdu lirrahman, ukaacha alhamdulillah ukasema lirrahmani, kwa sababu lianna lafdha aljalala Mutaayinun huna, kwa sababu lafdhul jalala hapa imeainishwa, ni lazima khatibu aseme alhamdulillah, anasema au aseme nahmadullah au ana hamidun lillah, kwa namna yoyote atakayoleta, lakini lazima ilipatikane hiyo hamd na ipatikane lafdhul jalala. Hii ndi sharti ya kwanza ya kumhimidi Allah katika khutba ya Jumaa. Anasema sharti ya pili, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema sharti ya pili katika khutba zote mbili ni kumswalia, kama kule tuliposema katika sharti ya khutba zote mbili, ya kwanza na ya pili, lazima kumhimidi Allah, na huku basi pia khutba ya kwanza na ya pili ni lazima tuwe ni wenye kumswalia na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba zote mbili. Anasema as-salatu ala nabii fi al-khutbati al-ula wa thaniya, kama vile mtu aseme Allahumma salli ama sallallahu au usalli au nusalli au as-salatu ala nabii ama as-salatu ala Muhammad au as-salatu ala Ahmad au as-salatu ala ar-rasul au as-salatu ala an-nabi au as-salatu ala al-hashir au al-bashir au nahwu dhalika fala yataayanu lafdhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwamba sio lazima ama si katika sharti ya khutba ya Jumaa kwamba lazima utaje neno Muhammad, tofauti na hamd kama ile lafdhul jalala ni lazima imeainishwa kwa hadithi ya Jabir kwamba lazima utaje lafdhul jalala, lakini katika as-salatu ala nabii unasema Allahumma salli wa sallim ala al-mab'uth bil haqqi, Allahumma salli wa sallim ala ash-shafi', Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nadhir, Allahumma salli wa sallim ala khatamin nabiyyin, kwa namna yote, lakini lazima swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ipatikane bila kuainisha kwamba ni lazima litumike jina fulani katika swala ya Mtume, hakuna hiyo. Anasema wa amma salatu ala al-ali was-sahbi ma'a salati ala an-nabii fa innaha tundab fi khutbati al-jum'ah. Anasema mwenye sharhi kwamba kumswalia Mtume ndiyo wajibu katika salatu, katika khutba mbili, lakini ama kuwaswalia ali za Mtume, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, sawa, wa ala alihi wa ashabihi. Wanasema fa innaha tundab fi khutbati, hili ni sunna, sio lazima kuwaswalia ali na maswahaba. Kile ambacho kwamba ni lazima ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi. Kwa hivyo ni nguzo ya pili ili kusihi Jumaa katika ili kusihi khutba katika khutba zote mbili za Jumaa. Nguzo ya tatu anasema walwasiyatu bittaqwa, na watu kuhusiana kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Almaana inamaanisha anna min arkani alkhutbataini, miongoni mwa nguzo za khutba zote mbili ni alwasiyatu bittaqwa fi alkhutbati alula wa thaniya, sawa. Waliannaha almaqsudu al'azam min alkhutbati, kwa sababu huko kuhusiana kumwogopa Allah ndiyo makusudio makubwa katika khutba. Na nini maana ya taqwa? Hiya imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Maana ya kuhusiana kwa taqwa ni kuhusiana kushikamana na maamrisho ya Allah na kuepuka na makatazo. Sasa hapa inatuambia wala yataayanu lafdhul wasiyati bittaqwa. Hapa sasa inatuonyesha wazi kwamba hakuna neno maalumu la watu kulitumia katika kuhusiana. Kwa nini? Kwa taqwa. Anasema bal yakfi kullu ma fihi hathun ala at-ta'a au zajrun anil ma'siyah, bali itatosha neno lolote utakalolitumia linaloonesha mtu kushikamana na maamrisho ya Allah na kuepuka na makatazo yake. Basi si lazima usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Waweza ukasema ahuthukum ala tamassuki bi awamirillah, sawa.
Na wasisitiza kushikamana na, kwa hivyo na neno lolote linaloonesha kwamba hili neno linatuhimiza mimi na wewe kushikamana na taa na kuepukana na maasi, hili litatosheleza. Utumie neno lolote ulatakalo litumia. Anasema wala yakfi mujarradu at-tahdhir min ad-dunya bal la budda min al-hathi ala at-ta'a au az-zajri 'an al-ma'siyah. Na wala alwasiyatu bittaqwa haitatosheleza mtu kusema la tarkanu min ad-dunya fa innaha faniya, musitegemee dunia kwa sababu dunia itamalizika. Anasema hili halitoshelezi, bali ni lazima utumie neno ambalo linalotusisitiza na kutuhimiza kushikamana na maamrisho na kuepukana na makatazo. Sasa anasema fihima, hizi sharti, hizi nguzo tatu tulizozitaja tumesema ni lazima zipatikane katika khutba zote mbili. Kumhimidi Allah ipatikane katika khutba ya kwanza na ya pili, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazima ipatikane katika khutba ya kwanza na ya pili. Alwasiyatu bitaqwallahi ni lazima ipatikane katika khutba ya kwanza na ya pili. Anasema hizi ni katika nguzo, katika khutba zote mbili, lakini wa qira'atu ayatin min alqur'ani fi ihdahuma, na kusoma aya ya katika Qur'ani yoyote. Sana sana sisi tunasikia makhatibu wetu soma wal asr, si ndio? Ama ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ni sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, sawa, ni sawa. Kitu kinachotakikana ni lazima kusomwe aya kwa Kiarabu, si kwa siku tafsiriwa, kusomwa aya kwa Kiarabu. Lakini hili la kusomwa aya, imma waweza kusoma katika khutba ya kwanza ama kusoma katika khutba ya ngapi? Ya pili. Kila kinachokuwa ni lazima tu isome aya. Sawa. Anna min arkani alkhutbataini qira'atu ayatun mufhimatun min alqur'ani fi ihda alkhutbataini, ni moja tu katika khutba mbili, wala sio lazima isomwe katika khutba zote. Lakini nasema wal afdalu an takuna alqira'atu fi akhiri alkhutbati alula litakuna fi muqabalati du'ai alkhutbati athaniya wa khurujan min khilafi min au man awjaba qira'ata al-ayata fi al-ula wa la yakfi qira'ata ba'd aya wa in tala al-ba'd. Sawa, anasema kwamba bora zaidi hiyo aya uisome wakati utakapokuwa unamaliza khutba ya ngapi? Ya kwanza. Waenda kukaa, soma aya kisha ndiyo ukae, kwa sababu kuna baadhi ya ulama katika madhhabu ya Imam Shafi wanasema kwamba hii ni aya ni lazima isomwe katika khutba ya kwanza. Kwa hivyo kutoka katika khilafu ambayo kwamba iliyoko baina ya ulama, ni afadhali usome katika khutba ya kwanza, uwe umetoka katika shaka, ukikaa tayari uwe ushamalizana na kufanya nini, na kusoma aya. Sharti ya tano, waduau lilmu'minina fil akhirah, kuwaombea Waislamu waumini waliotangulia katika maisha ya barzakh. Ndio pale tunasema Allahumma fil lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Wewe unaweza kuona kama ni mchezo, unaweza kuona kama ni mazoea, kumbe ili khutba yako iswihi ni lazima ipatikane dua kwa ajili ya kuwaombea wale ambao kwamba waliotangulia, sawaun kana khasan bil hadirina, sawa sawa waweza kutumia neno kwa mfano rahimakumullah, neno la mtu ambaye kwamba ni kama yuko pale, au aman, ama neno ambalo kwamba lililoenea sawa sawa, iwe tuwaombea maiti walioko hapa au maiti walioko ulimwengu mzima, kama sema Allahumma fil lilmu'minina, ni maana ni waumini wote walioko magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, bora wao ni nani? Ni waumini. Hii ni dua itafanya nini? Itawachanganya. Wala yakfi takhsisuhu bilghaibina faqat wa in kathuru, wala haifai kuwahusisha wale ambao kwamba waumini waliotangulia ambao kwamba hawako, ukawaacha wale ambao kwamba walioko pale katika mji kama ule. Kwa hivyo hizi ndiyo nguzo tano Za khutba ya Jumaa ili iswihi. Ikiswihi khutba kama madhhabi ya Imam Shafi'i, ndiyo imeswihi swala, na ikikosa kuswihi khutba, ina maana katika madhhabu ya Imam Shafi'i hiyo Jumaa siku hiyo imepita na upepo. La muhimu na la mwisho tukimalizia ni kwamba tujitahidini sisi ambao tuliopatiwa mamlaka na sulta katika misikiti kama maimamu au wasimamizi, tuangalieni wale ambao tutakaowapisha kwa ajili ya kuhutubu. Mtu atakapokuja kukuomba, "Naomba ustadhi pisha na mimi ni khutubu," mdadisi na kumuuliza, "Je, wazijua nguzo za khutba?" Naam, wazijua, fabiha wa ni'ma. La, hazijui, basi muelekeze, kisha labda ni mzungumzaji mzuri lakini hakuchunga au hajui au hatochunga kwa sababu haelewi, ni bora zaidi ukamfahamisha na ukamjulisha, ili akipanda usije ukawa pale uko chini wasikia dhiki, kwa sababu unajua wazi kabisa kwamba hii khutba haikuswihi, na kama haikuswihi ile swala haikuswihi. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilbashiri miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema qalilu fuqaha kathiru alkhutaba, wazungumzaji watakuwa wengi na fuqaha wanaoijua dini watakuwa kidogo, kama vile tunavyoona kwenye mitandao, kila mmoja anapiga kelele, ashachukua simu yake ashaweka hivi basi na maiki yake basi ataongea kile ambacho kwamba kinachomdhihirikia katika kichwa chake. Kwa hivyo ilikuwa ni wasia tu, ni wasia kabla tujamaliza. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.